Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Tunaendelea na somo letu kuhusiana na appetite. Maana ya appetite ni hamu ama uchu ama tamaa. Sasa leo tuko sehemu ya pili. Leo tunataka tuangalie somo linalosema umuhimu wa kuelimisha appetite. Kwanza kabisa ni kwamba appetite inatusaidia kuzuia uzito mkubwa au unene, tunaita obesity. Pale ambapo utacontrol au utakapotawala appetite, kutokuwa na au kukosa masa ya kula kila kitu, unaona, ambayo inaweza ikapelekea uzito mkubwa au ongezeko la mwili, basi utakuwa umetawala sana appetite, kwa sababu ukiruhusu appetite kutawale inaweza ikapelekea uzito mkubwa. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza uzito na kuwa na mwili wa kawaida. Lakini pili, kuelimisha appetite inasaidia au inatusaidia kuzuia saratani, yani kansa, kwa sababu hamu ya kula kila kitu katika maisha yako inaweza ikakupelekea saratani katika mwili wako, kwa sababu kuna baadhi ya vyakula utakula ambavyo haviendani na mfumo wa mwili wako. Mfano vinywaji vya sukari kupita kiasi, vyakula vya mafuta mengi kupita kiasi, matumizi ya chumvi mbichi kupita kiasi, vyakula ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta mengi. Hivi vyote endapo utakuwa na mfumo au desturi ya kula kwa muda mrefu, inaweza ikapelekea saratani. Kwa hivyo ni muhimu kucontrol au kutawala appetite. Lakini tatu, inazuia zile kesi ambazo zinasababishwa na unywaji wa pombe, mfano ajali na tabia mbaya, lakini pia kupungua kwa mambo ya intellectual performance, mambo ya akili na vitu kama hivyo. Na faida nyingine ya kutawala au kuelimisha appetite ni pamoja na kuzuia uraibu wa madawa, yani kutokuwa addicted na matumizi ya dawa mbalimbali, umeona? Kwa hivyo inasaidia. Mfano mtu anaweza kuwa mraibu wa kula labda kitu fulani kupita kiasi au matumizi ya dawa fulani. Kwa hivyo ukitawala appetite itakusaidia sana kuepukana na uraibu, kutokuwa na uraibu na kitu fulani kupita kiasi. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya tatu kuhusiana na kuelimisha appetite. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wengine nao wapate elimu hii. Asanteni sana.